Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Stories zipo zinasambaa hapa na pale. Unakumbuka story wakati ameondoka hapa Nelson Okwa alizungumza issue ya kwamba kwenye kikosi cha Simba wachezaji hawapewi fursa sawa ya kushindana. Umeelewa? Na coach is always, timu huwa wanaipanga kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwenye kiwanja cha mazoezi pale ndo unapaswa kuonyesha kwamba unastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu. Lakini kwa mazingira na stories ambazo tunazipata ni kwamba kwenye kikosi cha Simba hiyo fursa ilikuwa haipo.
Haipo.
Ni kama mwalimu alikuwa na script yake kichwani.
Yeah, okay.
Alikuwa na wachezaji yeye ambao yuko nao yeye kichwani. Sawa, ataamka hao, atacheza hao kila siku. Regardless ya form, regardless kwamba labda wana injuries hapa na pale, lakini kwa sababu yeye ndo hao hao alionao, kikosi kimeendelea kuwa ni hivyo hivyo. Umeelewa? Sasa hii kwa kiasi fulani inavunja morali ya timu. Sawa, ndio maana hapa mara nyingi kitu ambacho shutuma ambazo Simba walikuwa wanapata baada ya mechi ni kwamba wachezaji hawajitumi, wachezaji hawajitoi, sio? Lakini unajitoa vipi kama unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuchaguliwa kwenye kikosi cha mwalimu, lakini hiyo nafasi huipati?
Ndio. Kocha na kutoa kwenye mfumo.
Unaelewa? Yes, so kama mwalimu Benchikha ameahidi hilo na kweli akaenda kulitekeleza.
Ndio.
Maana sometimes tunasema zilongwa mbali zitendwa mbali.
Bali.
Alikuja hapa Robertinho ametuahidi vitu vingi sana. Unaelewa? Lakini vitu vile vile alivyoviahidi hajaenda kuvitekeleza na mwisho wake wakamnyoa.
Hata
Sasa kwa mwalimu Benchikha atakuwa yes.
Lakini Wilson, Robertinho alipokuja alisema mengi sana juu ya timu ya Simba.
Yeah.
Kuna wakati alisema umri wa wachezaji wazi wazi. Kuna wakati alisema wachezaji hawakimbii na mpira, wanapokuwa timu inapokuwa haina mpira wachezaji hawakabi. Kuna wakati akasema akamweka benchi Chama, watu wakamwambia ingia kwenye mfumo. Mimi wakati mwingine watu wakimlaumu Robertinho nafikaga sehemu naona kama walimuonea tu. Yaani vitu vingi alivisema, labda alikuwa anaogopa sasa kuvifanyia kazi kutokana na aina ya uongozi ambao ulikuwa nyuma yake.
Sidhani kama walimuonea. Ukiona kuna kitu ambacho unakifanya kiko ni tofauti na professionalism na wewe ni professional, basi quit. Sio kama unaelewa vizuri sana. Sasa kama uquit, ina maana umekubaliana ile hali jinsi ambavyo ilivyo. So kinachokutokea chochote kile, ina maana umekubaliana na yale ambayo yanaendelea. If professionalism iko pale na unajua kabisa mimi ni mwalimu ambaye nahitaji kueleweka kwenye kile ambacho nakisimamia, kile ninachokiamini, basi wacha mimi nifanye kazi. Ni kukumbusha kidogo tu, kuna walimu, baadhi ya walimu sorry waliondoka.
Kiungo samani, wakati Robertinho anatoa ile kauli kwa mfano ya Chama, alipompumzisha Chama kwenye mechi na akasema wazi baada ya mechi kwamba Chama hakuwa kwenye ile kasi ya mchezo, mashabiki waliibuka na kusema mwalimu aamue moja, ama aondoke ama aingie kwenye mfumo wa Chama.
Kwenye kasi.
Sikuwahi kumsikia kiongozi yoyote akitoa kauli.
No, sio kila kitu lazima kiongozi ainuke kukifanya. La hasha. Yaani sio, kwa mfano kelele zinazopigwa na mashabiki wa Manchester United kwa sasa hivi kwenye hali ya timu yao ama Chelsea kwenye jinsi unavyokiona. Do you think yale makelele yanayopigwa na mashabiki katika viwanja pale kuna mtu anayazungumzia? Mpaka kesho hamna mtu anaweza kuyazungumzia. Watu wote wamekaa kimya, wanaweka utendaji wao ambao wanaamini kama huu ndio sahihi kwenye uweledi. Alikuwepo kocha mmoja anaitwa kocha mmoja wa Azam, alikuwa ni Brazil. Alikuwa ni msaidizi wa Massimo. Baadaye akaja kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Azam.
Yeah.
Sio? Huyu kocha Itamar alifanya kazi na Habibu.
Itamar. Yeah.
Huyu Habibu Kondo kwa tunamzungumzia.
Ndio alikuwa kocha msaidizi.
Na aliwahi kumwambia Habibu wakati ametokea matatizo, akasema either mimi ama wachezaji. Itamar akaondoka na akamwachia Habibu usia, akamwambia haya ninayofanya mimi, kwa sababu Habibu alimsiba na kocha, acha tusikilize viongozi wasema nini. Akamwambia nakusihi hata wewe kwenye maisha yako ya football, hiki ambacho unakiona sasa hivi, simama katika uweledi wako. Na mwalimu Itamar akaamua kuondoka zake.
Sasa hebu tuwasikie viongozi wa Simba sasa.
So
Kwa sababu mimi wasiwasi wangu na maswali yote niliwauliza,
ndio.
yeah.
je, viongozi wa Simba wanaenda sambamba na mwalimu baada ya kutoa kauli kwamba yeyote atapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba? CEO, mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula akizungumza hapa.
Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchika yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza, na kwenye upande wa technical yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba amekuja makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa Super Cup baada ya kuwafunga LR. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ni walimu wenye uzoefu mkubwa sana. Lakini jingine ambalo nadhani public ingependa kulijua ni kwamba Mwalimu Farid yeye amefanya kazi na Mwalimu Benchika kwa miaka 30 pamoja.
Sawa, hizo ni sifa za walimu wapya wa Simba zikitolewa na mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Imani Kajula. Umeweza kumsikia hapo mwana michezo.